Kupata nafasi ya kuja hapa mwanzo lazima na wewe pia useme asante Mungu kwa hii fursa na ujibebe mzima mzima. Unanielewa? Wangapi walikuwa wanatamani kuja hapa? Wengine walikuwa wamesema wanatamani kuja lakini hawakuweza kuja kwa sababu mtu ameamka anaumwa. Hivi viti vyote vilikuwa vijae na tuna imani vitajaa. Watu walikuwa wanataka kuja, mwingine ameamka anasema sina fare hata ya kwenda. Lakini we Mungu amekupatia nguvu, amekupatia hatua ukafika, fika hapa na ufurahi. Jamani, naomba tufurahi, leo ni siku ya kina mama. DJ, pengine utuwekee nyimbo moja ambayo inamfanya mama ajihisi. Sote tuamke, tuchangamke, tu dance kidogo, tufurahie siku ya leo. Kabla ya kwenda mbele, naomba ngoma moja. Mwataka ngoma gani pengine wenyewe mseme? Superwoman, eh? Haya, tuwekee Superwoman, watu wa dance, tusikie raha, tuchangamke changamke. Kila mtu ni Superwoman, sio? Sawa sawa, DJ tuwekee Superwoman tafadhali. Na Superwoman ikiwekwa, nataka kuona the Superwoman in you. Muamke mufurahi. DJ, kazi kwako, usitubwage.
Kazi yangu ambayo nimefanya kwa zaidi ya miaka 10, kuna kitu kimoja ambacho najivunia sana. Najivunia sana nikiona kina mama wameinuka. Najivunia sana nikiona kina mama wanapata sauti ya kujiamini. Na ndio maana katika vitu vingi ambavyo ninavifanya pale, nafanya kitu ambacho najua wazi hiki kitamsaidia mama kwa namna moja au nyingine. Wenyewe wanasema I have a bias in women matters. Kwa sababu mimi nikainukia mpaka nikafika hapo. Lakini kote huko ni kwa sababu ya kujitolea, kujiamini na kumweka Mungu mbele. Siku ya leo nataka niwakaribishe tena hapa Welcare Medical Center kwa ushirikiano na Taji Langu Foundation, ambapo baadaye itakuwa na mwakilishi kutoka Taji Langu atatueleza Taji Langu ni nini haswa na inashughulika na nini. Ni siku ambayo tumeileta pamoja ili tumsherehekee huyu mama. Watu mara nyingi wakisikia mama wamezoea kuona mama mtu mzima tu, lakini kadri miaka inavyokwenda tuna wasichana wadogo ambao ni kina mama. Kina mama Kanze na mama Yolanda. Kuna process nyingi sana mpaka mtu aolewe, afanyiwe harusi, afanyiwe. Lakini siku hizi maisha mama wachanga kama kina mama wadogo, yani young mothers, tuko hapa leo kwa ajili yenu na wengine wengi watafika, tufurahi pamoja. Na tutoke hapa tuwe tumejijua zaidi sisi ni kina nani. Ujijue baada ya kuwa mama, what next? Sio kwamba basi wewe umekuwa ni young mother, saa yote upite ukihurumiwa tu, ukilindwa tu. Ni young mother ako vulnerable. Hapana. Kuna sababu kwa nini Mungu amekupatia wewe hii nafasi ya kuwa mama. Kwa hivyo ibebe vizuri, jivunie na uitambue nafasi yako katika jamii. Magonjwa ni kitu ambacho kinamrudisha mtu yoyote nyuma. Mama ushe na magonjwa mbalimbali, na tukizungumzia magonjwa, kuna magonjwa ambayo yanaonekana na kuna magonjwa mengine ambayo yako ndani ya wangu nyumbani. Watatu, mdogo akiwa na mwaka mmoja na miezi 3. Nikasema leo ni siku yetu. Saa ingine mama inabidi ujipatie nafasi yako, your you time, right? Kwa sababu wewe ukiwa huna ile nguvu, ukiwa huna afya ya kuangalia jamii, ya kuangalia familia yako, nani atakaiangalia? Maisha yanaanza na wewe mwenyewe. Anza kukubali yale yanayokupitia katika maisha yako. Anza kukubali chanzo zako. Anza kukubali ugonjwa wako, ndio utatibiwa. Kwa hivyo leo tutapata fursa pia ya kuonana na daktari free of charge. Iwapo una kitu pengine unahisi kinakukera, una kitu hujielewi elewi kinaendelea ndani ya mwili wako, leo ndio fursa ya kuzungumza na daktari. Muulize daktari, mimi mbona huwa nasikia hivi, am I normal? Atakueleza. Kwa hivyo naomba tujiachilie, tufurahi, tuko hapa kwa ajili yenu, tumeacha kazi zetu. I'm sure we will learn a lot from them. Na maisha yako tofauti. Kwa hivyo tuchukue fursa hii, tusome from one another, tufurahi, tujiachilie. Kitu cha muhimu leo nawaomba tu wale ambao mmeniona kama Mwana Hamisi, tumefurahi kukuona, naomba leo tujiachilie, tufurahi, yani tuweke stress kando, sawa? Mkifika mahali mkiona hawa wamezungumza sana, tunataka ngoma, niambieni tuweke ngoma tuchangamke, sivyo eh? Tuchangamke, yani it's our day. Angalia kina mama wale kule, angalia kina mama wanaingia, wametoka mbali. Ukiona mama amebeba mtoto mwenyewe unasikia raha, eh? Mama Yolanda, Mama Kanze, waangalie kina mama wale, ni siku yao. It feels so good kwamba tunawaleta hapa, tufurahi pamoja, tujumuike pamoja, tu network pamoja. Nimewaambia.
Wamama hoi. Uzuri wa Mombasa tukishavaa dera huwa twajimwaya tu, si ndio? Uzuri wa dera twajimwaya tu, yani tuko uhuru sasa. Tutaenda kwa self awareness and care. Wamama kuna vile lazima tufanye self awareness. Tunamwita Judith Nyamori, sijui kama ameshafika. Wamama tumpigeni makofi. Karibu Judith.
Asante sana MC. Happy Mother's Day.
Mother's Day, Judith.
Happy Mother's Day.
Happy Mother's Day, Judith.
Nimeambiwa sasa hivi tuchangamke. Vipi? Happy Mother's Day. Nafurahia sana kuwa hapa. Mwanzo ningependa volunteer. Mrembo mmoja ajitokezee kama volunteer. Volunteer please. One lady, one young mother. Nichague. Ah, yes, let's clap for her. Nice. Njoo pia wewe, njoo. Tuwapigie makofi tafadhali. Simama hapa. Nataka mjiintroduce like my name is so and so. Kama mimi nasema my name is Judith Nyamori. Wewe?
My name is Kazu. My name is Masia War.
Excellent. Next, jaribu hivyo vile umesema hivyo hivyo bila kutuonyesha meno. Haya. Nice. Wacha mimi nijaribu. My name is Judith Nyamori. Nani anajiamini atafanya hivyo? Nani anajiamini njoo? First you tell us your name when we can hear.
Fatuma Salim.
Asanteni sana, tuwapigie makofi. Go back and sit. I've done that intentionally. First of all, my name is Judith Nyamori. I'm a counseling psychologist and a trainer. I am so, so happy to be here today. Kuchangamka na nyinyi warembo. Today is our day, isn't it? And some are mothers by adoption. Unaweza kuwa mama in various ways. By association, okay? So let's changamka as Mwanahamisi said. My major topic of discussion today is self-care. Sijui mnajua self-care ni nini. Kuna mtu anaweza kutuambia self-care ni nini? Self-care is the personal initiative you take yourself, we mwenyewe, towards a holistic lifestyle. Yaani ni nini unafanya wewe kibinafsi kwa maisha yako ndio maisha yako yawe mazuri. Hiyo ndio self-care. Ndio kwa sababu inaitwa self, yaani wewe binafsi. Katika self-care kuna mambo kama sita. Ni kama mviringo imegawanyishwa mara sita. Kuna spiritual care, kuongea maneno ya dini. Kuna mental care, Mwanahamisi ameongelelea kidogo. Kuna professional care. Najua wengine wetu bado ni wachanga ama wadogo hawajaanza kufanya kazi, but that is part of self-care. Kuna hygiene yenye ningependa kuanza nayo. Hygiene ni nini? Ni ile usafi wenyewe mwenyewe unafanya daily routine, your cleanliness. Na ni muhimu tuwe wasafi sisi sote kwa sababu usafi unafanya unaepuka maradhi mengi ama magonjwa mengi, sivyo? Apart from kuepuka maradhi, there's that aspect. Ukiwa msafi una feel tu, nimetokelezea, I'm looking good. Si ndio? So usafi ni muhimu kwetu kama kina mama, especially on a day like this. Tumeambiwa makeup artist wako kule wanatutengeneza uso. Hiyo uso itatengenezwa bila kusafisha. Utapaka makeup na hujanawa uso. Ehe, utavaa vizuri na hujaoga asubuhi ndio ukuje hapa. So hygiene is mandatory. Na ninaposema hygiene, yani usafi kwako binafsi wewe na pale nyumbani pia. Na because we are young mothers, usafi pia ya watoto wetu. So ni holistic. Inafaa tuzingatie holistic hygiene and holistic cleanliness. Another aspect of self-care yenye mi kwangu naona ni muhimu zaidi zaidi as a psychologist ni emotional self-care. Hisia zako kama young mother. Manake hizi emotions ndio zinafanya wengine wetu wanajipata maybe korokoroni. Huh? Socialization inakuwa shida na watu.
How do you manage your emotions as part of your self-care? Ukikasirishwa na mtu, una behave aje? Na katika kumanage emotions, nataka ujiulize, what can I control as me and what can I not control? Kuna vitu zingine hata ukifanya aje hauwezi control. For example, your circumstance, sometimes your circumstances, penye uko, mazingira. Labda una hiyo uwezo wa kutoka hapo. That is something you cannot control. So as part of your self-care, ni nini unahitajika kufanya ndio ukuwe na a better health in that self-care system? Kuna mambo manne nataka mzingatie sana sana. Every time unajipata uko na changamoto ama there's a challenge in your life, a stressful challenge ama uko anxious, ask yourself, there are four strategies yenye inafaa ujiulize. First is to alter that situation. Jiulize, hii yenye inanifanyikia saizi, can I alter it? Alter it, know which situation you might be facing in your life. Ya kwanza nimesema nini? Alter. The second one is adopt. Okay? The third one now is void. Therefore is ask yourself to do what? To alter or to adopt? To adopt. Yes. Asante MC. So you guys are attentive. That's nice. And the fourth but not least is to accept. That is the very, very key, the most important. Control. I come and I want to talk to you. It will alter my behavior because I might feel uncomfortable. Nitakuwa nafanya hivi. Naenda nikivutavuta nguo chini. So grooming is very key because where we are right now is very important. Tumeanza kusema tuoge, tung'are, makeup. What about our dressing code? Okay? So dress the way you want to be respectable regardless of who you are with in your dressing code. Sawa sawa? Under 25. 5, kuna sehemu ya akili ina grow. Hii sehemu ya akili inakupatia uwezo ya kufanya kitu yenye tunaita rational thinking. Rational thinking inamaanisha una weigh vitendo zako. Nikifanya hii, I want you to know you didn't have that power to make rational decision. Na si hivyo peke yake, wengine wetu tumedhulumiwa. There are several things that have happened. And part of self-care, that's why nilisisitiza your emotions. Because you might be living in guilt and shame. When you live in guilt and shame, nani anaumia? Nani anaumia when you live in guilt and shame? Ukifika kwa acceptance, now your emotions. Because guilt and shame inafanya unakuwa na low self is very, very affected. Mnaelewa? Yes. So it goes back to you. Ndio manake nikaanzisha hiyo small exercise. Your small exercise, once you start saying, my name is so and so, without showing your teeth, you have to think about it the second time or the next time intentionally. Useme, sitaki kuonyeshana meno. Let me say it without showing my teeth. That is how life is. Life has to be intentional for us mothers. Think through your actions and your thoughts. Like sieve your thoughts. To are here to support even each other because sisi pia ni binadamu, sivyo? Yes. And last but not least, tuinuane kama kina mama, kama wadada ama kina dada. Think and jealousy. Unaona wivu. Mwenzako akiinuka kidogo, it is a problem for you. Inafaa mwenzako akiinuka, you clap and applaud her. Kwa sababu the next chance itakuwa wewe. So we applaud each other and we uplift each other. Okay? So self-care when it comes to professionalism, wenye sasa tunafanya kazi, we have our careers, it is important to love what you do. This one I will say and say again. Kama una kazi, we ni young mother, uko hapa leo, know that it is important to love What you do for your personal self-care. Kwa sababu tuko na stresses at work or stressors at our workplaces. Wengine wetu tumeenda shule ama tumeenda colleges, we have majored in different profession, lakini kila siku kurauka kwenda kazini unaona ni kibarua kigumu sana. Jiulize, is this really what I want to do? Because you can always change your profession. It's never too late. Sawa sawa? Yes. So emotions have to be in check. Emotions have to be in check. Capture what you can control, and whatever you cannot control, achana nayo. Fanya nini? Whatever you cannot control, whatever you cannot control, yes. Whatever you cannot control, let it go. Achana nayo. As I finish, any questions? Maswali? Nani ana swali anaona, ulisema hivi inamaanisha nini? You're good listeners. Any question?
Because, okay. Sasa mimi nazungumza yenu, moja yenu. Stress yenu yatoka wapi? Nyumbani kwa wazee au boyfriend? Sasa mjibu auntie hapo.
Thank you so much, ma'am. Stress. Changamoto yako inatoka wapi? Ni nyumbani, ni kwa wazazi, ni kwa boyfriend? Stress. Yeah. Changamoto sana inatoka pande gani? Nasikia mtu anaongea huku. Changamoto inatoka upande gani? By a show of hand, please. Mnaogopa? I'll just speak because huwezi sema ati sisi wote hatuna changamoto. Tueleze changamoto yako inatoka upande gani?
Changamoto yangu inatoka kwa wanaume, ndio changamoto huwa inatokezea. Maanake akishakuweka ujauzito anakutoroka na kuachia majukumu wewe.
Hebu tumpigie makofi. Yasema changamoto yake haswa inatoka kwa wanaume, manake akisha kuweka mimba anahepa ama anatoroka, anakuachia majukumu. Mwingine?
Naitwa Masia War. Changamoto ambayo naweza kusema ni kwamba women wanakosa knowledge, yani mwanamke japokuwa amepata ile ujauzito anachukua hatua ya kuua ule mtoto sababu hajapewa knowledge. Laiti ingetokea watu watembee mtaani waongee na wamama kwamba umepata ujauzito but usikate tamaa. Hii inaweza kumtia mama moyo na kuendelea kimaisha. Yani lack of knowledge.
Asante sana, tumpigie makofi. Another challenge, changamoto. Nani anataka ku share? Okay, let me talk about those two. Ya kwanza ilikuwa ya wanaume, si ndio? Ya pili ikakuwa lack of knowledge. Changamoto ya wanaume kwanza. Can you control it? Can you avoid it? Can you adapt to it? Can you accept it? Ndio maanake nikawapatia 4 A's. Hizo ndio sasa kama diagnostic tools. Yes. Jiulize, mwenye amesema changamoto ya wanaume, labda pia kuna wengine wako na the same changamoto. Jiulize hivyo. Every time ukipata challenge, jiulize, can I adopt it? Can I alter it? Can I avoid it? Can I accept it? Itakusaidia sana. Changamoto ya lack of awareness, lack of knowledge. Tumekuja hapa kwa sababu tunataka hiyo knowledge, and I believe by this time tumepata hiyo knowledge. We've just started our talks, isn't it? By the end of the day tutakuwa tuko na a lot of knowledge. Na nilisema pale, let us be our sister's keeper. Ukipata knowledge hapa leo, go mtaani ufanye nini? Ushare na jirani na marafiki huko wenye hawakuweza kufika hapa. Hiyo itasaidia to spread the awareness and the knowledge. Okay? Any question? Asanteni sana. I'd like to end there. Kuweni na siku njema sana sana, and again, Day. Wamama oye!
Oye. Mori.
Maabara ya Lancet, kwa wale ambao hawaijui, ni maabara ya kupima aina ya magonjwa, kutoka magonjwa ya wanaume mpaka ya wanawake mpaka ya watoto, from simple test to very complicated tests. Sasa ni kuzungumzia mambo ya cervical cancer, kansa ya kizazi. Hapa leo ni siku ya wamama, na wamama wanajifungua wanapitia changamoto nyingi, na kitu ambayo tungependa kuzungumzia zaidi ni mambo ya cervical cancer ama kansa ya kizazi, kwa sababu moja ama mbili. Sababu ya kwanza ni kuwa kwa sasa zile vipimo ambavyo vinafanywa either vya kinyama ama kwa wale wanaoelewa mambo ya matibabu, kuna kipimo kinaitwa Pap smear ambayo ni kipimo ya kuangalia cervical cancer screening. Kuna baadhi ya vipimo ambavyo vikifanywa majibu yake yanakuja vingine, na naweza sema in the African society including Kenya, hivi saa hii mmoja wetu ya kuwa tunaenda ku seek medical attention wakati ile kansa ime progress. Mara nyingi watu wakija unapata imefikia stage. Muislamu, eh? Kwenye dini yangu mtume wetu aliulizwa kati ya baba na mama nani umpatie kipaumbele, priority? Alisema mamako mara ya kwanza, mamako mara ya pili, mamako mara ya tatu. Poteza wakati, kitu ambacho nitakachozungumzia, na kuna makaratasi hapa tunaziita newsletters ambazo ziko na information na habari kuhusu magonjwa ya uke, vaginal infections, na kile ambacho tutakachozungumzia leo ni mambo ya cervical cancer screening. Kuna hii karatasi hapa, uchunguzi umefanywa na ikabainika kwamba hali ulionayo sasa, hichi ndio unaweza repeat tena, kwa sababu kama iko negative hauna risk ya kudevelop cervical cancer, lakini kama iko positive, kwa sababu kuna aina nyingi za HPV tunaita subtypes ama strains, kama iko positive inamaanisha lazima ufuatilie na daktari wako wiki, mwezi ama miaka inayokuja, uko na risk ya kuwa na kansa ya kizazi. So usipoitibu huko mbeleni kutakuwa kubaya. So kuna hizi brochures ambazo zinaeleza kuchukua hiyo sample. So nitaeleza tu briefly vile sample inavyotolewa, and then kwa wale ambao watakaokuwa interested, especially inaitwa then uishe. Kipimo kinapimwa na hii brush. Huwa inakuja iko sealed, meaning it is sterile, haijawahi tumika. Unafungua hiyo pakiti, unatoa hiyo brush. So naonyesha vile inavyofanyika. Ukitaka unaweza toa mwenyewe, ukitaka daktari wako anaweza toa kama you are not comfortable. Hata ukija kwa maabara pia utasaidika. So hii brush inakuja ikiwa iko sealed. Ile packet ukipatiwa utaona iko sealed kabisa. Hii inaitwa Evelyn brush. So unafungua, unatoa mpaka mitano. Sahau about kupima mambo ya kansa ya kizazi. Tuko pamoja? Kama iko positive, unamuona daktari wako wa uzazi anaimanage so that itritiwe kabla haijafikia kufikia kupata kansa ya kizazi. Je, tuko pamoja? Ikiwa positive inamaanisha jipe yourself muda, wiki, miezi, mwaka, uko na high risk Ya kudevelop cervical cancer. Na ukiiacha, ambayo mimi nasema katika system zetu za Kenya, unfortunately unaweza kuwa na ugonjwa lakini kwa sababu moja ama nyingine huwezi kwenda kujitibu, si ndio? Umetumia Panadol ukasikia maumivu yameisha, ukasema ile ilikuwa ni kichwa inauma, kumbe labda ni pressure for example. Sasa we unaacha ile problem ina build, by the time ukija ukigundua shida ni fulani, mambo yamefanya nini? Yameharibika. Kwa hivyo mi naomba kama mama zangu, dada zangu, hapa kuna wake za watu, mamama, sote at one time or the other, hichi kipimo kinatuhusu. Na kama nilivyosema, if you are sexually active, tafadhali create time ujiangalie. Wenyewe wanasema mara nyingi sisi juzi tulifanyiwa wenyewe testing because wanasema wewe ujiangalii ama ufanyi any testing, ujiangalii kabisa. By the time ukija ukigundua unapata ni magonjwa mengine ambayo unaweza kuya avoid pale pale mwanzo. Tusisubiri paka mambo yameharibika ndo sasa hapo unaanza kubabaika, inabidi wengine ifikie hadi ama kiwango ya mpaka utolewe kizazi kwa sababu ya hizo problems ambazo tunaweza avoid. So for the next 1 minute, kama kuna mtu ako na swali aulize. Na kwa wale ambao waliangaliwa kifua cha wanawake pia msidharau. Sisi tunafanya vipimo vinaitwa FNA. FNA ni kama uko na uvimbe kwa mahali yoyote ya mwili, na mara nyingi siku hizi ambayo ina lead sana, inaongoza breast. Wanawake tusidharauni. Watu wanawake wanakuja, tawapatia mfano mmoja tu. Kuna mama alikuja from Miritini na alikuwa anafanya kazi ya ujenzi, akakuja na mfuro, tukatoa hiyo sample, ilivyokuja ikasema it is suspicious for malignancy, meaning zile cells ziko na zinashukiwa kwamba ziweza kuwa na kansa. Akaenda akatolewa nyama, ilivyorudi ikapatikana ni kansa ya kifua. Mama akaambiwa kuna baadhi ya vipimo lazima apime ndo afanyiwe chemotherapy, akadharau. Alikuja baada ya mwaka mmoja amejifunga, utasema ni mkono umevunjika, lakini ile kifua sasa imerudi tena, kwa sababu ilikuwa imekatwa, imefura tena. Sasa ndo mimi nawaambia tusisubiri paka mambo yaharibike. Na saa hii I think sote tunajua rate ya kansa zimefanya nini, zimezidi, si kama miaka 40 iliyopita. Nyanyako ama mzaa mamako, great grandfather ama great grandmother alikuwa hawalalamiki zile problems ambazo tuko nazo, si ndio? Lakini saa hii because of a number of factors including lifestyle yetu. Najua wengi wetu hapa ukiingia hapo KFC, pizza, leo kuna Mother's Day kwanza hata tushatumiwa message, kuna offer, si ndio? Si ndio? Kuna offer. Sasa hatujawakataza, lakini please mkifanya ya upande ule pia make sure unajiangalia mwili wako. Si mambo ya kansa, si mambo ya figo, si mambo ya maini, si mambo ya damu, kwa sababu magonjwa kila kukiendelea magonjwa mapya. Nani alijua story ya corona ikafunga ulimwengu mzima? Sasa hii twashukuru Mungu mambo kidogo yamefunguka, lakini sasa tusibaki kuwe tunatafuta tu maisha, lakini sisi wenyewe pia kujiangalia nafsi zetu na afya zetu, hiyo hatufanyi, kwa sababu by the time ukija ukigundua isifikie kiwango ya kuwa kimeumana sasa, wanasema ile a drowning man. Hapo sasa ukisikia daktari mmoja iko Premier for example, wewe unakimbia huko, kuna mwingine iko Coast General anadili no. Tupatilize saa hii mapema ndo kusiwe na any risk mbeleni. Kuna swali lolote? Kuna swali?
Umesema hii test unafanyia nyumbani. Baada ya masaa ngapi unafaa kurudisha kwa lab? Siku moja, mbili, tatu?
Asante sana. Sasa hii brush Evelyn brush iko na brush hapa juu. Hizi iko smooth. Hivi hii ni kama ya demonstration, ndio maana unaona iko rough. Lakini kama haijatumika iko smooth. Haiumizi, sio ukafikiria mimi na by the way unaingiza paka hapa, kuna hizi wings, ndio kwenda ukaitumbukiza ndani kabisa, no. Ni mpaka kwa hizi wings. Sasa ukishakutoa sample usi introduce kwa moto hizi, maanake utaua cells. Hii ni elimu ya science, eh? Ukisha kuitoa unaweza ileta within the shortest time, but unaweza kaa nayo 24 hours. Ukisha kumalizana, ukienda hospitali ama mahali pa vipimo, ukiambiwa toa mkojo ama choo, so ukimalizana tu unarudisha. Kwa hivyo ukisha kumaliza within the shortest time, just create time uilete. Sawa? Alafu ukitaka labda consultation by our pathologist specialist wa mambo haya, we can connect you, you discuss, especially kama case ni positive. Sawa? Kuna swali lingine? Thank you very much.
Asante sana, makofi.
Swali moja. Yes.
Okay, tumesikia yote ambayo umesema. But how expensive? I hear a lot of ladies complaining that cancer treatment is very, very expensive. How true is it?
Kwa wale ambao kizungu kidogo ni siko ubaya, lakini kwa wale ambao kizungu, madam anauliza gharama ya kutibu kansa. Yeye anasikia kwamba kutibu kansa ina gharama ya juu. Je, ni ukweli ama? Wacha niwaambie. Uliza watu ambao wako na huo ugonjwa ama wako na familia ambao mtu ni mgonjwa. Na ni aina yoyote ya kansa, si ya uzazi peke yake, kwa sababu saa hii mwili wa mwanadamu kutoka hapa kichwani mpaka kwa kidole, pati yoyote inaweza pata kansa. Kuna watu wakimeza chakula wanashindwa kumiza kwa sababu wako na tunaita esophageal cancer ama kansa ya koo. Sasa either wanatobolewa ndo chakula itiwe kwa pipe. Sasa kutibu kansa si rahisi na gharama zake ni juu sana. Nashukuru NHIF nowadays kidogo inasimamia, lakini haitokusimamia 100%. Kwa hivyo mimi nawaomba ama nawasihi mama zangu, dada zangu, jifanyie mwenyewe time ya kujifanyia check up. Vile umeelezwa kule ndani, kama ni kujiangalia kifua chako, kuwa na tendency. Kuna watu wanaishi tu yani kama hakuna tofauti yeye na Mungu anisamee mnyama. Wewe unaingia kwa nyumba, unaoga, unatoka. Create time. Ukiwa kwa kioo ukijiangalia ama ujipambe, create your ujiangalie kifua chako. Je, kuna ama sehemu yoyote ambayo iko na mfuro na haifai kuwa hapo? Ipatilize within the shortest time possible. Ndo kama kuna problem yoyote pale pale unaipatiliza, pale pale unaitibu, isifikie hizo stage za mbele. Kama ni mambo ya uko na any abnormality kwa mambo ya hedhi, ya kila mmoja anajijua, si ndio? Kuna wengine unapata ni siku 3 mpaka siku 5 amemaliza, lakini kuna wale wengine wako na hormonal imbalance, wanakaa hapo labda inaenda mpaka wiki 2, mpaka inakufanya hata ukipimwa kiwango ya damu iko chini because of that. Please get time, ujitibu, onewa na daktari, fanya hizi checkups, usidharau. Mimi nitawaambia mfano mmoja. Wazungu zapata nyanya mtu mzima almost yuko 80 almost, lakini utamwona atakuja atajiangalia sukari, figo, maini. Kwa nini? Lakini hasa sisi huku akufanya nini? Figo zilifeli because it's just a mentality. Tubadilishe fikra zetu. Na wajua ukimfundisha mwanamke mama ndio umefundisha kizazi. Baba wa mara nyingi wanawakombio tu kutafuta maisha, si ndio? Wanasema if you teach a woman ama a daughter ama a girl, umeteach generation, kwa sababu yule mtoto ndo atamold watoto wake pia na jamii. Sawa? Thank you.
Asante sana Mr. Mubarak. Tumefundishwa mengi. Najua mama Tumeyatii manani, si ndio? Wamama mara nyingi tuko na magonjwa lakini hatutaki kutilia manani, hatuendi hospitali, tunasema mpaka niwekwe chini. Maanake waona ukienda ukalipa pesa hospitali, unaona mtoto hatapata maziwa. Jameni, ni wakati na sisi tujishughulikie. Tuangalie, maanake kuna ngozi, kuna nyele, kuna sehemu hizo nyeti pia tuko nazo, kuna kila pahali. Yaani mwili wa mwanamke musema ni mwili thamani sana. Yaani ukisahau kuishughulikia tu kidogo, hapo umetupa mbao. Yaani hata kuna design pia ya kuoga, lakini tutafika hapo. Bila kuchelewa, wacha nimkaribishe Dr. Cliff aje atuambie kuhusu Wellcare. Ukienda kwa wenyewe jameni, lazima muwapatie heshima. Dr. Cliff, Wellcare ni hospitali, wanachukua NHIF. Kwa hivyo ukiwa mgonjwa, tafadhali tuje hapa, manake ni partners wetu hapa. Si ndio mama? Ni marafiki sasa.
Mtanikubalia niongee kwa Kiingereza? Yeah. Okay. Sawa. Good afternoon. Good afternoon once again. By names, I'm Dr. Clifford Okoth. By names, I'm Dr. Clifford Okoth, and I am one of the three doctors who are situated in the Nyali branch of our, and the other one is in Vipingo at the Ridge. So if in case you may need medical assistance, we are situated at these two places. So to when you get old, this is one of the best hospitals that you'll get around Mombasa. So make sure that at least once in a while or one day in a time, experience medical services that we get here. So with us here, we have the reception where you will come in and then you get registered. The mode of payment, that is number one. Any assistance, if you need any doctor's consult, if you only need nursing assistance, if you need pharmacy, they'll always give the best directives to that. From there, you will always be welcomed with our welcoming and warm nurses. One is just behind us. It goes by the name Falka. Eh? So she's a very competitive nurse with other teams of other nurses as well. They'll always be very helpful in assisting on this. With the nursing, you will always be done for a number of procedures, whether you have to monitor your blood pressures, whether you have to check in for your weights, they'll always help with that. Other things that will always be of importance will include immunization. And this is something that most women will always follow up, especially when having to take care of their kids. From childbirth to around 15 years, there are a number of vaccines that are always supposed to be given. Our nurses will always be here to give the instructions on what needs to be done. And even the elderly, there are some other tests that our nurses will always help in. For instance, examining for breast cancers, examining for cancers of the cervix, which general population, we always have a number of cases, or we always have those elderly suffering a lot with cancer cases. And if it is identified much earlier, then I am quite proud that they'll be managed earlier as well, and that will guarantee long life. Okay? Apart from the nursing, I'm just moving step by step from how you'll come in from the reception to the nursing, and then you'll be directed to the doctor, then you'll be directed to the doctors. Just a population, and then it becomes like something else. So you'll always want to make sure that if you see a doctor, you be as open as you can, so that you can always get the utmost help out of the consult from that. So from the doctors, you'll always either be sent to the labs, you'll always be sent to the imaging. We have these departments with us, where in the lab, a number of tests could be done. Very many, very many. A list will be provided to you that tests which can be done from our side. Apart from that, we have our imaging. From the imaging, this is where it gets interesting, because most women, you'll note that we really want to get an ultrasound done, but you're never sure that which ultrasound. Yeah, practice as a witchcraft or as anything that you will want to get to know.
Watu wanataka kujua, manake wakisikia Wellcare iko Nyali, Ni ya wadosi wanafikiria.
Yeah.
Sasa tufafanulie.
Okay.
Ni dhana ama ni kweli ni kwa wadosi huko?
Welcare being a very expensive hospital is a false. That's a myth. And that one I'm quite certain. There are some who are coming from Bombolulu, there are some coming from Mtwapa, there are some coming from Nyali itself. And we always have provisions for everybody. We always give an ear to each and everybody. So let's say, for instance, you've come in and then we've requested for something. Then we will always want to find a way through which you can get the assistance. If unfortunately somebody can't get to pay for something, there are some other venues of payment, including insurances, where we are actually off. We are all human. So it's either you're forgiven or you're helped to pay. To pay. Yeah.
Okay? Makofi jamani.
Forgiven.
Kukosa si makosa, sivyo?
Kabisa.
So you at least have to also give it a try. So as much as you're coming to get an assistance, you also try and assist yourself first. And then we pick it up from there and see what's up.
Asante sana.
Any question?
Sasa vile nasikia imekuwa scraped off natal care, mko na hizo services ama tunaanza kwengine, tunakuja tu hapa kwa delivery?
Oh, all right. Now, get help from our gynecologist. We have a gynecologist around who will always give us an insight, given the patient's history, given the patient's presentation. You will always want to consider one or two reasons why you have to either follow up this pregnant mother closely, or you will want to follow up the clinics as it is noted in the clinic books that they have. So kwa saizi is when we are still working on our inpatient. We still don't offer a complete maternity service. For instance, tuseme kama daktari pengine anakuja hapa, saa zingine huwa anafanya kazi Makadara kule Coast General. So he can even advise that for me to get these services done for you, utakuja unifuate kule Coast General. So that is very, very good. Okay? So that is how we follow it up. Ile routine clinics za mwezi, kila baada ya mwezi, we still follow it up on them. Okay? Kisha, if let's say for instance you're at 36 weeks and we are certain that you're giving birth at either 40, 38 weeks or 40 weeks, then we will start planning you for delivery. Tunakwambia utahitaji shuka, utahitaji beseni ya mtoto, utahitaji pampers for maybe a month, and then just the planning of delivery is something that we also try to follow up as close as we can, so that ikifika ile wakati wa kujifungua, usije usiku ukapata tumefunga alafu ukatulaumu. So at 36 weeks we start preparing you for delivery, and that should be done in any medical facility or with any medical practitioner who really knows what he or she is doing. So close follow-up on pregnancies, on deliveries, on immunizations are all done here. It's only that after that we give you advice on what to do and what not to do. That's it.
Asante sana Dr. Cliff. Jameni, makofi. Thank you so much Daktari. Kabla tujasahau, siku ya leo imefanywa kwa possible kwa sababu ya Taji Langu Foundation in partnership with Wellcare Medical. Bila kusahau tuko na Zoe, tuko na Touch by Laura, tuko na KCB as partners, tuko na Human Rights and Gender, tuko na Damangozi. Na pia vile vile tusisahau ku keep social media active. #MothersDay 2023, #EveryoneDeserveACrown. Bila kupoteza wakati, manake muda pia umeyoyoma, tutaenda kwa Youth and Women Empowerment. Tunakaribisha Yolanda Fifth.
Na pia nataka niwaambie kwamba wale walioko nyumbani ambao hawajafika, waambie kwamba tuko live kwa YouTube, eh? Tunaonekana live, kwa hivyo tufurahi. Sawa, eh? Asante. Waambieni nyumbani tuko, sisi hapa ndio tuko, sisi ndio kina mama wenye tuko.
Hamjambo, wacha nianze na wasichana, alafu niende kwa kina mama, Alafu niende kwa wazee. Sawa hivyo? Okay, mi naitwa Mama Yolanda, naishi mali Kikambala. Kuna mali inaitwa Bokoboko, labda wengine washawahi kuisikia hiyo mali ambaye tuna, sorry. Hamjambo, wacha nianze na kina msichana kwanza, niende kwa kina mama. Hamjambo wasichana? Hamjambo kina mama? Haya, wazee na vijana hawajambo? Haya, na mimi pia si jambo. Okay, nianze. Mimi ni mzaliwa ya Kwale, huko mali inaitwa Marere, Digoni huko chini. Likuwa si masomo mzuri kwangu, likuwa ni tomboy. Tomboy ni what you call tomboy in English? In Swahili? Wajua ni kwa ya kupanda miti, eh? Okay. Sasa wacha nianze. Tulikuwa nimesoma Goan School, nimeendelea hapo hapo Marere Kwale, sale tushamaliza tukaruka huko Kikambala, mali inaitwa Mkeni, ndio nimekuwa hapo na wazee wangu. Mamangu atoka Seychelles, babangu ni Mganda na wa hapo, so I'm crossed cocktail. Alafu sasa pia kitu ambaye nitaka kuzungumza na nyinyi wasichana, don't go backwards. We should move forward. I got married when I was very young, and I didn't get married because I wanted to get married. I got married because I was so frustrated at home with my mom and my elder brothers. We were 12 in the family. Now, this frustration, at that time, we could not say, I have to run away. No. The easiest way to get out of home, get married. Then you can go out. But not going out and eloping. At that time, you can elope, mama, way. It's not a good thing. Okay? So, ni kali zaidi. Fadhali uko kwa kina mama waweza kusikiza, lakini bwana wana shida. They are good to invite you, but at a certain time, get the first baby. Now you should know you're a mother to look after the baby. Hakuna kutoka nje, lakini yeye atakwenda nje, atarudi, lakini wewe angalia mtoto. Is that what we want? But that time I took it. Sasa, I don't want you girls, ladies, to be in my same shoes. I want when you'll get married, you're equal. Equal. Ukitaka kutoka, tuangalie watoto, tuangalie watoto pamoja. Okay? I got married when I was 18 years. And my husband was 10 years older than me. We went, my first baby, 19 years. But I've never, never, the husband, they're so rude. They're, okay? So for me, I took the acidity na bwana yangu kuniambia, they command you, they beat you up, they try to be. Then when I got to my fifth kid, my fourth kid, nikarehuka kidogo. Nikasema sasa, I think enough is enough. Then I was about 25 years. One morning, now I say, the parents will not help you. If you go to your mother, that's okay, maybe now they've changed. They will tell you, nenda huko huko ambayo ulikuwa tafuta. They'll send you back to your husband. And now they don't realize that you're having a tough time. They don't want to hear that. So I took my own. Asubuhi nikaamka, I left my four kids, nikaondoka ndani ya nyumba. I went to stay with a friend. So my husband came from work, didn't see me home, akaanza kunitafuta everywhere. I mean, the first place, my mother. Mama said, oh, Yolanda hajafika hapo. All right? So where's Yolanda? Sasa wakanitafuta for 4 good days. But of course, I've got somebody who tells me how my kids are doing and blah, blah, blah. After fifth day, I said, okay, let me just go home. So when I came home, my husband gave me one good look, and I also gave him one good look. Okay, now I'm back. One more word from you. One more touch. I've taken it for the last 5 years. Sasa nitatoka kabisa na watoto wangu, nende zangu. Then my husband was a very good husband. So this is what I'm saying. Mume yako akikwambia utoke nyumbani, wewe mwenyewe ujaribu kwanza, alafu urudi. Akikwambia yeye atoke nyumbani, mwambie a a, hii nyumba tuliza watoto hapa. Sasa kama wewe unataka kutoka, utoke wewe. Don't leave your home. Once you leave your home, you're gone. Tumeelewana? You're completely gone. Let him live, wewe uendelee. Then by bad luck, I lost my husband with I had 4 kids and 8 months pregnant. Now with my home, I had a farm. He left me a farm. So we had a lot of problem because we had some bills, but then we got together properly. I was farming and all that. Now after my farming, when my husband died, we had some tulikopa. So tulazima and wachukue hiyo shamba na nyumba. Si unajua, everybody sasa macho iko wazi. So only 1 month nikamwambia mama yangu, now I have to move. Lakini traditionally you can't, because everybody's coming home kukwambia pole and this. So my mom says, watu wakija watakuona wapi? I said, Mama, now it's not watu. It's my life and my children. Watu wakija kama niko, watanipa pole, thank you. Wewe nishikize pole yangu. So I moved on. I didn't cry over anything. Nika move, I went to court. The court, I told the Indian I will pay him, say, at that time, 2,000 shilling was a lot of money. So the Indian refused, wanted more. So we went to court. When I went to court with my 8-month pregnant, the judge have asked, did you pay the Mama Yolanda? How much can you pay the Indian? Nikasema, okay, it's only the 2,000, which at that time it could be around 10,000 or something like that. So he said to the Indian, now what about, have you heard that Mama Yolanda can't pay you that amount, but pay you 2,000, and he's just lost the husband and pregnant. The Indian says, no, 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 no. Oh, no. So all what he did, he put on his glasses, it was a Mzungu at that time. Now, Mama Yolanda, how much can you pay? He called me Mrs. Furt at that time. How much can you pay? Nikasema, yes, 2,000. No, how much can you pay? Okay, I'll say, I'll help you out. So, Mr. Patel, Yolanda will only pay you 1,000 shilling. You see, because now with the encouragement, the Indian got shocked. So he hit. So I had to pay him from 2,000 to chochote from what you want to do. Now, kwangu mimi najua after when I got that security from the judge, God, then I moved. I didn't look backwards or sideways. I moved straight. Nikaendelea hivi na watoto wangu, nikawasomesha, nikafanya kila kitu. I didn't look for a husband or I didn't look for a boyfriend to help me. I helped myself. This is the biggest mistake I had my friends who lost their husband. Straight away, they're looking for a partner to support them. No, the partner didn't support. Watoto walikuwa wana shida and everything. But my kid, blessed. Tumeendelea mimi na watoto wamesomesha, niwasomesha. So don't exactly you lose your husband, straight away you're going for marriage because your husband bwana yako amekufa, lazima upate bwana ingine ya kuangalia ndani ya nyumba. No. So nimesomesha watoto wangu wote. Now I've got some very good friends ambaye walikuwa Kila mara wanakuja nyumbani, wakanipa advice mzuri. Kwa nini ujenge ka restaurant ndogo, sisi tutakuja, tutanunua zile vyombo, tutakusaidia ya kulipa watoto shule and everything. So this is now I went nikajenga a hotel, ka hoteli kadogo ambaye inaitwa Bokoboko. Sasa ile Bokoboko nikaijenga for the last, ambaye sasa nimesomesha watoto yangu na mimi mwenyewe, shamba yangu ilikuwa kubwa, everything nilikuwa nimefanya with my own decision, my own minding. At that time, I had only one goal. My goal is for my kids, to educate my kids, which I didn't quite get it because I was 12 in the family. So kama unasema hutaki kwenda shule wapigwa teke, okay, go home. You see? So now, at this time, shule is very, very important. So I had to push my kids not to make the same mistake what I did. Tumeelewana? Then when I started with the restaurant, nikaanza kupika a special dish ambayo inaitwa Bokoboko chicken. Sasa this is my special dish which today, this year, I'm 50 years only at that restaurant ambaye amenisaidia kujiangalia mwenyewe na watoto wangu. So we are 50 years in that restaurant. Labda nyi wengine mshasikia hapo hiyo mahali inaitwa Bokoboko. Kama mjasikia, tafadhali nawaalika. Hiyo mali, alafu mimi pia niko katika environment empowering. Mimi na youth ambaye nawaendesha kwa mangrove, ambaye tunapanda mangrove hapo chini. Alafu hapo kwangu wenyewe tuna miti nyingi sana, bustani kubwa kabisa. Hata saa ingine ukiingia waweza kupotea hapo. Alafu sasa ndio mimi nimesema mama akanialika, Fatma akasema nije hapo kwa Mama Boma. Nimefurahi kuja hapa, yani nimeona wasichana na kina mama na wenzangu hapa nyuma, nafikiri wengine na wananijua na wasalimia. Sawa. So sasa hawa hiyo wa porini niwaalike mfike kwa ajili hiyo chakula ambayo tunapika ni chakula yangu mwenyewe, yani my own recipe. Ushafahamu? So my own
Maanake nawaangalia paka kwa macho yao. Kama kuna watoto wadogo, naanza kuangalia kule kwa wasichana, kama ni chifu, anaangalia watoto kweli, anawaangalia vipi? Kwa sababu hapo hapo watu wanapokutania ndio hapo hapo mambo kuharibikia. Kina mama hai. Kwa hivyo mimi nataka kuambia kina mama, haki za watoto zimeandikwa katika vitabu, lakini usipokisoma utajua, usipoenda kwa mikutano utasikia. Lakini je, ukikataa dhulma wewe mwenyewe, mtoto wako si utazidi kumlinda? Nataka kina mama tukitoka hapa, kwanza tumeambiwa tupate marafiki. Mimi nataka kuwa na marafiki, maanake kufanya hii kazi ya paralegal haina mshahara na ni ngumu, na ukifanya peke yako wanaume watakupiga, lakini mkifanya wengi wanaume watawaheshimu. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Tushikane mikono kina mama, watoto wetu wasidhulumike. Maanake kulingana na hii maisha ya sasa, yule mtoto ambaye hatasoma atakuja kuwa na kazi ngumu sana, atatumia nguvu zake nyingi pasipo na mafanikio. Lakini akisoma, akimaliza, akipata vibali vyake, sasa atakuja kuwa mtoto mzuri huyo. Wamama hai. Mimi nataka kukomea hapo, maanake dakika zangu ni 10, lakini nataka kusema sheria zimeandikwa kwa kitabu, na usipozisoma, usipozisikia, bado wewe mwenyewe unaweza weka sheria kwa nyumba yako na mtoto wako ikamlinda mpaka jirani pia akaogopa. Kwani urongo? Tuko pamoja? Kina mama tung'ang'ane, tung'ang'ane kabisa. Maswala ya watoto wetu kubakwa, kufanywa nini, si watoto maskini. Mimi nilivaa hando. Mimi sikuvaa champali. Mimi nilitembea mguu chuma. Lakini nilikuwa nikiambiwa na mamangu, ukicheza tu utashika mimba. Hayo maisha ulionayo wewe magumu, mtoto wako atakuwa mara mbili ya hiyo. Si niliogopa? Kuna mambo mengi kina mama, watoto wetu tuwaambie waziwazi. Tukiwaficha ficha watatuharibikia, Young mothers watakuwa wengi katika Kenya hii. Kwa hayo machache wengi kina mama, asanteni.
Hello? Thank you sana Mama Gladys Kanze. Ametupatia wasia mzuri sana. Thank you so much. Naomba tumpigie makofi tena. Asante tena na tena. Bila kupoteza muda ningependa kukaribisha daktari wa ngozi ambaye anaitwa Dr. Mwakio Geoffrey. Tafadhali karibu. Tumpigeni makofi akiingia.
Yes, habari zenu. Asante. Kwa majina mmeambiwa naitwa Dr. Geoffrey Mwakio, ni daktari wa ngozi, mtaalamu wa magonjwa ya ngozi. Ile kitu ningesema tu nimefurahi sana kuwa hapa kushirikiana nyinyi, kujadiliana, kugeuza mawazo kidogo, lakini tumefurahi sana. Nasema tu happy Mother's Day. Yeah. So vile mmeelezewa, naitwa Dr. Mwakio. So kazi yangu kubwa ni just kushughulikia mambo ya ngozi, na ningependa tu kusema asanteni sana. Ile kitu ningependa tu ni kuambia mama, mna tasemaje, role kubwa sana kwa jamii. Mfano kama nyinyi ndio mnaweza jenga ama kubomoa ndoto ya watoto wenu. So ni muhimu sana mtoto wako mtie morali, mpatie motisha na chochote anazo. Ile kazi ambayo mimi ninafanya. So kama mfano kwa sehemu ile ya pwani sana sana huwa kuna joto. So sana sana yale magonjwa ambayo yanakithiri sana ni kama magonjwa ya eczema, ile inafanya ngozi kauke, kama kuchibuka chibuka hivi, magonjwa ya eczema sana sana kwa watu wazima na watoto. So hiyo pia zina tiba zake sana sana. Kuna mafuta huwa watu wanapaka kuhakikisha kwa ngozi isikauke sana. Na jambo kubwa pia ile eneo la pwani, kwa sababu ya joto sana, huwa tunapata ugonjwa unaitwa photodermatitis. So ngozi huwa inakaa kama imechomeka chomeka. So ile kitu ninge recommend sana kwa watu watumie mafuta ambayo inaitwa sunscreen, kwa sababu sana sana watu wanaona kwamba ngozi nyeusi huwa ichomeke haraka, wanasema labda ngozi za wazungu ndio zinachomeka sana. Ile effect ya ngozi kuchomeka huwa haionekani sana, inakuja kuonekana miaka ya baadaye. So ukiwa miaka ya ukizidi kuwa mtu mzima zaidi, unaweza watu wengi watumie, inaitwa SPF. Sitaongea sana, lakini jambo moja pia ningependa kupatiana athari sana, rather nitasema ni onyo, especially sehemu za pwani kuna watu wanatumia so ni mambo watu hawapendi sana kuongelea, lakini ningependa nigusie kidogo, kwa sababu kwa sasa kliniki yangu watu wajiathari na mama, wanawake, wazee, miaka yote tunawashughulikia. Na kama kuna yote ambayo angependa utaalamu wote ama tumshughulikie mambo ya ngozi, kwa leo utapatiana discount ya 20%. Kama ungependa kupata discount, kuna assistant wangu anaitwa Frida, labda asimama kidogo asalimie. So hiyo tutapatiana discount.
Je, kuna mtu ako na swali kwa daktari? Kuna mtu ako na swali? Okay. Makofi kwa daktari Dr. Mwakio.
Okay, kuna mtu ako na swali kidogo? Yeah, it's a one-off discount. Yeah. During consultation. Yeah. Yes, the consultation wakati wote unaweza kuja. Wote wote. Mwezi tunaweza sema tupatie mwezi mmoja. Yeah. But cha muhimu ni kwamba kupata hiyo discount, tafadhali uregister jina lako. Tafadhali. Kuna msichana hapa anaitwa Frida. This is my assistant kwa kliniki yangu. Lakini other than that tunashukuru kuwa hapa, na happy Mother's Day. Tuendelee kusherehekea hii siku muhimu sana ya mama zetu. Asanteni sana.
So, the earlier you start, the better.
Na ubarikiwe zaidi. Ngoma. Haya.
Tusherehekee pamoja. Na kuna wakati tukianza niliwaambia, mkisikia mmeboeka, mmoja asimame tu aseme tuwekee nyimbo fulani, tukatike kidogo alafu tuendelee. Nani anajisikia kukatika? Aseme ni nyimbo gani anataka tuwekewe, tuingie hapa kidogo. DJ lazima afanye kazi ama vipi? Sawa sawa. Sasa mmoja ni nani atatoa nyimbo ambayo itakuwa inatuwakilisha sote? Nyimbo gani? Wanataka Superwoman tena? Wangapi wanataka Superwoman? Imepita eh? Na kama mnataka kupambana, nataka tuje hapa uwanjani tupambane tusikie raha. Sawa sawa. Hatuwezi kupambana kama tumekaa. Mwanamke bomba hafanyi mambo kama stress. Kuna mtu hapa hajawahi kupatwa na stress hata siku stress. Kuna mtu hapa hajawahi kupatwa na stress hata siku moja. Pengine yupo.
Tupatie tips. Yule ambaye mimi niko sawa, mimi sijawahi pata stress. Eh? Nani hajawahi kupatwa na stress? Kama tumepatwa na stress, naomba mmoja ajitokeze aniambie akiwa na stress, yeye anafanya nini kupoteza stress. Nani atatuambia kidogo tu? Anza kutuambia jina lako, waitwa nani na umetoka wapi. Makofi kwake, si rahisi mtu kujitokeza.
Kwa majina yangu naitwa Margaret. Kama una Singo Rescue Center.
Mama wa Vipingo huyu, young mother wa Vipingo. Una mtoto wa miaka mingapi?
Ako na miaka 2 na miezi 4.
Jamani, mama Kenani wewe?
Miaka 19.
Wewe una miaka 19, mtoto wako anaitwa nani? Tukuite mama nani?
Mwangi Christian Emmanuel.
Wewe, wapi nduru ya mama Christian? Haya, asante sana. Ndoka kae. Nani mwingine atatuambia akiwa na stress anafanyaje? Haraka haraka ili nimpishe. Watu wa Vipingo wameamka ama ni vile wamepodolewa? Sasa hii wako na confidence eh? Tunasema by the way, mwanamke ukitaka kuongeza confidence yako hakikisha saa yote unakaa smart. By the way, ukiwa unarembeka saa yote utakuwa unataka watu wakuone. Si mwakumbuka tulipokuja hapa walikuwa waongei hawa? Eh? Lakini anti yao alisema wanapenda kupodolewa, sasa wampodolewa waangalie vi smile smile saa yote wataka kuonekana. Ndio maana yake ukijiweka vizuri utakuwa na confidence pia. Haya, tuambie waitwa nani, wewe ni mamake nani, na wakati uko na stress kidogo huwa unatumia mbinu gani?
Kwa majina yangu naitwa Christina Kazo, niko na miaka 16, niko na mtoto mmoja anaitwa Shabina Kana, yuko na miaka 2 na miezi 9.
Haya, ukiwa na stress huwa wafanyaje?
Kuwa na stress huwa najichukua muda, naanza kujibreathe mwanzo na kujifanya tizi. Najifanyia tizi kunyorosha mikono, exercise, kunyorosha mikono na kuimbaimba ili stress zitoke.
Tizi. Yes, Hebu tuje tufanyie hapa kidogo tuone wewe unafanya namna gani. Kidogo tu, assuming mtoto amekupatia stress, mami sijui nataka nini. Mwenzetu pale atuambia akifanya hivyo namwambia mam, yebo yebo yangu imeisha. Mam nataka nini? Tunajua hizo vitu. Mwenyewe una stress zako, mtoto hataki kujua. Mami tumeambiwa shule CBC tupeleke hivi. Tumeambiwa, yani mambo yote yanakuja kwa akili. So what do we do? Tupatie, unafanya tizi namna gani?
Kwa naanza kunyorosha mikono hivi, napiga hizi, alafu napiga hizi,
Kila mtu ana mechanism zake za kutoa stress. Hapa
naanza kuimba.
hebu tuimbie kanyimbo kako favorite kale ukiwa na stress unakaimba.
Nitakaa asubuhi, kiza kitaingia, kusubiri aibu yangu kama
Ulivyozoea kati ya watakaofutwa machozi nami.
nimechaguliwa.
Jamani DJ tuwekee hiyo. Hiyo nyimbo naipenda hiyo. Ama vipi eh? Kumbe anatumia nyimbo ambayo ina matumaini. DJ, tunataka hiyo nyimbo tujifute machozi. Mwaka huu tumesema hakuna nini? Hakuna kulia. Tukitoka hapa tujue wanawake, hata ukilia unajificha huko ndani, ukitoka ndio mimi. Eh? Si ndio? You walk tall. DJ ameenda wapi jamani? Anaharibu momentum. Ameenda kufuta machozi. Eh? Tunachaguliwa leo. Leo ndio tunachaguliwa hapa. Eh? Mrembo wetu ametuambia anaimba hiyo nyimbo. By the way, ni nyimbo nzuri sana. Isikilizeni maneno yake alafu mtajua. DJ twakusubiri wewe. DJ kidogo tupatie. Inaitwaje hiyo nyimbo yenyewe? Komando ya Yesu. Unajua hizi nyimbo nyingine ni gospel lakini zina ujumbe mzito pia. Hiyo nyimbo huwa naipenda. Ninapokuwa studio kule huwa nakuwa studio Radio Citizen every Friday. Kuna kipindi tunafanya inaitwa Raha Karaha.
Hata ukiwa una stress zako umechoka, ukiweka hiyo mnajikuta tu mko inakupatia nguvu yani. Komando ya Yesu. Na hiyo nyimbo ikiimba tunaamka, yani we feel good. Leo ni siku yetu. Kwani iko nini? Ni lini tena tutakuja Wellcare turingeringe? Siku nyingine ukija watchman yuko pale, unaenda wapi? Uko na shida gani? Oh, unataka reception ni huko. Hakuna kuingia huku tena. Huku tutakuja, lakini Wellcare ni wazuri. Najua watatukaribisha tena siku nyingine. Sio Dorcas? Yes. Tuweke komando. Ina restart. Hiyo nyimbo, kati ya watakaofutwa machozi nami nimechaguliwa. Kilio changu cha muda mrefu amekisikia. Hakuna tena cha machozi, nikuamkiwa.
Hakuna tena mikosi, ni kufanikiwa.
Ha, ha, ha.
Imekula, imekula kwenu.
Imekula kwenu.
Wa zamani si wa sasa, mambo yamebadilika.
Ndio hiyo sasa.
Imekula, imekula kwenu.
Imekula imekula. Yani inakula. Unajua kuna watu by the way maishani wao wanakaa tu kuangalia wakitaka kuona una fail. Urongo. Kuna wengine wanajiita ni rafiki zako, lakini hata wao wanataka saa yote uwe ni ule rafiki wa kwenda kulia, basi mimi ninafanywa hivi, ninafanywa hivi. Usiwapatie sababu ya kufurahi, wapatie sababu ya kushangaa. Vipi? Tukitoka hapa leo, kama wewe una tabia ya kulialia kwa rafiki yako saa yote, ujue sio kila mtu unaelia kwako anafurahi. Kuna wengine wanafurahi, huyo yuaja. Haja kunieleza shida zake. Sasa wewe ukifika, wewe nenda na smile kila siku, ashangae huyu vipi? Ataanza kukuuliza wewe, kwani yule jamaa alikuwa akikustress ni vipi siku hizi? Wamwambia mimi hiyo ilitoka. Akija sawa, asipokuja sawa, ama vipi? Unajiangalia wewe, your health matters. DJ anatafuta nyimbo, lakini lazima tutaicheza, ama vipi? Tujipatie morali. Kwa hivyo nichukue fursa hii nimkaribishe daktari mtaalam wa afya ya akili atakayekuja hapa atupatie tips namna ambavyo wewe unaweza kuishi maisha mazuri. Tumeyamaliza. Karibu sana daktari.
Asante sana. Kina mama hoe. Kina mama hoe. Mbona mjachangamka? Mbona mjachangamka? Mimi naambia kina mama wajiamini, mbona sioni sura za kujiamini? Mjiamini kweli? Mjiamini? Asanteni sana. Mimi nimepatiwa fursa mzuri sana. Fursa ya kuzungumzia afya ya akili. Kwa jina Sud Tenga, clinical psychologist. Ni fani ambayo ni mzuri kuweza kuizungumzia. Watu walipokuwa wakicheza inaingiliana 100% na masala ya afya ya akili. Amezungumzia swala la mwisho, nataka nianze pale alipozungumzia swala la mwisho la kwamba ni wewe mwenyewe kuweza kujisaidia, inaitwa self care. Mara nyingi mtu anaweza kuwa na matatizo mingi tu, lakini wewe mwenyewe binafsi unakuwa umejisahau. Kwa hiyo self care is very important. Self care inakuwa ni nini? Unapokuwa umechanganyikiwa, unapokuwa uko na stress, unajichukulia vipi wewe binafsi? Unajiangalia vipi wewe binafsi kama afya yako? Afya ya akili tunasema ni kwamba sio afya ya akili peke yake, kwamba pengine labda mtu onekana ni taira, ni chizi, ni mwenda wazimu, haimaanishi kwamba hiyo ndio afya ya akili. Yule ambaye anaokota makaratasi aonekani peke yake kwamba yule ndio mwenda wazimu, yule ndio anahitaji afya ya akili. Lakini tukiangalia sote hapa hivi, waliokaa upande huu wa huku, waliokaa upande ule wa kule, mimi binafsi, kila mmoja anahitaji afya ya akili. Kwa hiyo kubwa ni kwamba mna fursa mzuri katika jamii, na tunasema kwamba ikiwa mama atakuwa ameinuliwa, then jamii itakuwa ni mzuri zaidi. Kwa hiyo naomba tuingie kidogo ndani katika kuelewa kwamba hii afya ya akili inakuwa ni nini.
WHO ama World Health Organization inatuambia kwamba afya ya akili haimaanishi kwamba not simply by not having a mental illness, kwamba hauna ugonjwa wa akili ama hauna ugonjwa ambao unakuwa ni either unaambatanishwa, ukiangalia katika lugha ya kimtaani kwamba mwenda wazimu. It's not a mental illness. Secondly, complete and general state of well-being and productivity. Afya ya akili ni kuwa na uwezo wa kuweza kushiriki katika yale mambo ya kijamii, kuweza kufanya yale yanayopaswa kuweza kuyafanya kamilifu. Ya mwisho ni kwamba afya ya akili una uwezo, ability to contribute to self, family and community. Una fursa ya kuweza kushiriki we mwenyewe binafsi, familia na jamii ile ambayo unaotoka. Nimesikia kuna watu wametoka Vipingo, kuna wengine wanatoka pande za Likoni. Kwa hiyo vipi unaweza kuchangia katika ile jamii ambayo unaotoka? Tutasema afya ya akili mzuri ni ipi? Ni wakati gani ambao unasema kwamba uko na afya ya akili mzuri? Good cognitive functioning, una uwezo wa kuweza kufikiria mambo na ukapeleka mambo yako vizuri. Ina maana kwamba afya ya akili yako imetulia. Kama mama, hili linakuwa ni muhimu sana kwako wewe binafsi na kwa mtoto yule uliye naye, ima yule mtoto ni mdogo ama pengine ameanza kuwa amekuwa mkubwa. Kwa sababu nini? Inaathiri yule mtoto, anasoma kupitia kwa mzazi. Kwa hiyo ikiwa yule mama kwamba kichwa chake kimekuwa kimetulia, then anamsaidia pia yule mtoto kuweza kufanya vizuri shuleni na pia katika mazingira ambayo yako nayo pale nyumbani. Positive self-esteem, kujiamini. Afya ya akili ni muhimu sana katika swala la kuweza kujiamini. Ukiangalia katika masala ya kuweza kujiamini yamegawanyika pande nyingi sana. Mojawapo ni kwamba ni body, ile maumbile ambayo Mwenyezi Mungu amekuumba nayo. Kuna wengi wanapata matatizo katika maumbile. Ukijiangalia unajiona pengine kwamba mimi mfupi sana, labda pengine mimi mnene, pengine mimi mwembamba. But kujielewa kwamba umbile lako liko vipi na kuweza kulikubali katika lile umbile lako ni muhimu sana. Self esteem, kuweza kujiamini katika umbile lako ambalo uliumbwa nalo. Swala la daktari amezungumzia kuhusu masala ya ngozi. Sometimes unaweza kuwa unajiona kwamba hii ngozi yangu ni kwamba haipendezi, lakini ngozi yako inapendeza. Unapoanza kujichubua, then inamaanisha kwamba kidogo hujiamini katika rangi yako, then inaleta matatizo katika kiakili pia. Ya mwisho ni solving skills. Unao uwezo wa kuweza kutatua matatizo ambayo ulionayo, ni muhimu sana. Kwa nini tuzungumzie afya ya akili? Takwimu zinatuambia kwamba ukiangalia globally tunasema 1 in every 8 persons they have a mental disorder issue. 1 out of every 8. Kwa Kenya tunasema 1 out of every 4. Mmoja katika watu wanne ana matatizo ya kiakili. Mmoja katika watu wanne. So pengine tuangalie hapa hivi tunakaa watu wangapi hapa? Wengi. Sasa yupi pengine ndio yaonekana kwamba ana matatizo ya kiakili? Waweza mjua? Pengine unaweza ukamjua hapa. Hauwezi ukamjua. Lakini takwimu zatuambia kwamba 1 out of 4 ana matatizo ya kiakili. Kenya imeweza kutambulika kama nchi ya 5 katika Afrika ambayo iko na matatizo ya akili mingi. Kwa maana hiyo kwamba ukiangalia katika watu ambao tuliopo, wengi wanaweza kuwa wanatembea lakini wana msongo wa mawazo. Kuna mambo ambayo mtu anakuwa anatembea yanamuathiri. Kwa hiyo ni muhimu kuweza kupata usaidizi ili kwamba yale matatizo ambayo ulionayo uweze kusaidika. Kwa Kenya tunasema matatizo ya akili mingi ni yapi?
What are the common mental disorders that we have within this particular country? Ya kwanza ambayo ni kubwa ni depression. Wengi wanakuwa na matatizo ya depression. Sababu ama dalili ambazo utakazo kuweza kumuona nazo mtu kuweza kujua kwamba huyu kuna uwezekano kwamba anaweza kuwa pengine ako na depression, anajitenga tenga, hayuko na watu, ana upweke upweke. Saa yote utamuona pengine anakuwa either anasononeka, analia, kinachokuliza ni kipi huwezi kumuelewa. Lishe yake inaanza kubadilika, kula kwake kuna sleep pattern, masaa machache uliweza kulala, umeweza kulala ukapata usingizi mzuri. Depression ni moja. Ya pili ambayo imeonekana sasa hivi kwamba ipo imekithiri ni suicide.
Kwamba kuna tukio ambalo limetokea, either pengine mtu umewahi kubakwa, sawa, umeona pengine mtu mkiingiliwa ndani ya nyumba, mkiibiwa, sawa, eh? Pengine ni kwamba ni accident imetokea ya yule mpendwa wako, ni memba katika familia, ikakuathiri katika kiakili. Then ile trauma kama haitaweza kusaidiwa, sometimes katika kiakili kuweza kupata treatment inaweza ikampelekea mtu, wengine wanaweza kuwa paka na selective mutism, anakuwa hawezi kuzungumza tena. Trauma peke yake inaweza ikampelekea mtu asiweze kuweza kuzungumza. Lakini ukiingia katika clinically, kuna njia ambayo unaweza ukaweza ukaelewa kama mtu ako na stress, mtu ako na depression, ama mtu ako na PTSD. Kuna tools ambazo unaweza ukatumia, unaweza ukaweza kufanya assessment, then unaweza ukairate kujua kwamba depression yako iko juu sana, iko katikati ama iko chini. Asante sana kwa swali hilo. Swali lingine? Kuna mkono pale mwisho.
Saa zingine nikiwa mimi na stress najisema kwa mimi. Nikifikiria sana saa zingine huwa naumwa na kichwa. Na nasikia kisunzi. Inaweza niletea hiyo shida ya kiakili ama?
Swali lingine.
Okay, naitwa Lady Pats. Mimi nilikuwa nataka kuuliza pengine labda mtu wangu wa karibu amepatwa na depression, alafu angeweza kufika kwenye clinic akaeleza pengine mimi ndo mtu wake wa karibu, naweza msaidia vipi? Yani.
Thank you very much. Lady Pulse, I think pass. Thank you. I think swali lake ni kwamba kuhusu akona mtu akona depression, vipi unaweza kumsaidia? So yako itakuwa ni first aid, lakini huwezi kuweza kumsaidia kwa sababu you are not a trained specialist kuweza kumsaidia. So muhimu kwamba katika the first aid niweza kuangalia kwamba ni at least asiwe peke yake. Depression and suicide, they are very close to each other. High level of depression. Yeah. So muhimu ni kwamba kuangalia asiwe na upweke, asiwe peke yake. At that particular point anaweza kuwa na fikra, kufikiria jambo lolote, na suicide is one of them. Kwa hiyo muhimu kuweza kumsaidia katika njia hiyo. Ya pili ni kuweza kumlink ili aweze kupata usaidizi wa ziada. Grace Wangoi, kuhusu kizunguzungu, kwamba unasikia sometimes ukiwa na issue unasikia kisunzi, unasikia kichwa kinakuuma. It's part of the mechanism katika mwili. Unapokuwa na tatizo inakuletea katika kichwa kuuma. So what is important ni kwamba uweze kusaidika katika yale mambo tumeweza kuzungumzia. Ni njia gani ambayo unaweza ukapata, tumia zile self care.
Take some time, tumeelezewa kuhusu mambo ya kupata usingizi, kula chakula vizuri, fanya exercise, have some time to yourself, engage on vitu ambavyo vinaweza vikakusaidia. Kama ni dancing itakusaidia, do the dancing part of it. Thank you very much. Maji, it's very important, which fall part of katika the nutrition, you take care of yourself. A balanced diet, suppose pia kuwe na maji ya kutosha. Every now and again, kama sahii kiangazi ni kikali, kunywa maji kwa wingi pia. Asanteni sana, shukran sana.
Asante sana Dr. Sudi. Naomba tumpigie makofi tena. Yes, tumeambiwa vile tunaweza jisaidia wakati mental illness inapowadia. Kila mmoja wetu, kuna mtu aliwahi niambia kwamba we are all crazy. It's the level that differs. So wakati kila mmoja anatembelewa na hiyo mental illness, tutashukuru vile tumefundishwa naamini tutayatia yote maanani. DJ tafadhali. Tumeambiwa tusikuwe na stress. Please. Aya, weka, weka, weka. Ya kufuta machozi. Tunataka kufuta machozi za stress.